Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Iran yafanya shambulio la kulipiza kisasi kwa Marekani. Marekani yasema yenyewe iko ngangari. Miaka 10 baada ya shambulio la waasi dhidi ya timu ya taifa ya Togo, tunazungumza na huyu ambaye ni mmoja wa watu walionusurika na shambulio hilo. Watu 6,000 wamepoteza maisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na mlipuko wa surua. Na katika michezo usiku huu, Mbweha kuunguruma nusu fainali kombe la ligi. Watakuwa wenyeji wa Aston Villa wakijaribu kusaka kushinda Carabao kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vituo viwili vya kijeshi vya Marekani vimeshambuliwa na makombora kadhaa yaliyofyatuliwa kutoka Iran. Televisheni ya taifa ya Iran inasema shambulio hilo ni kulipiza kisasi baada ya kamanda wa ngazi ya juu wa Iran Qasim Soleimani kuuawa na Marekani wiki iliyopita. Shambulio hilo lililenga vituo viwili vya kijeshi vya Marekani huko Erbil upande wa kaskazini mwa Iraq na Al Asad magharibi mwa mji mkuu Baghdad. Katika makombora yote 22 yaliyofyatuliwa, mawili hayakuweza kuripuka. Rais Donald Trump amesema hapakuwepo na mtu yeyote aliyejeruhiwa. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Makombora moja baada ya moja yalirushwa juu katika anga ya Iran usiku. Yalikuwa makombora zaidi ya 20 kwa jumla. Mwisho wa safari yao kwenye vituo viwili vya kijeshi vya Marekani nchini Iraq. Kulipiza kisasi moja kwa moja, Iran inasema kwa mauaji yaliyofanywa na Marekani ya jenerali wao Qasim Soleimani. Shambulio hili liliripotiwa na televisheni ya Iran, lilifanywa saa za mapema na picha hizi zinaelekea kuonyesha wakati wa mgongano. Makombora mengi zaidi yalilengwa dhidi ya kituo cha kijeshi cha Al-Asad magharibi mwa Iraq, mengine Erbil upande wa kaskazini. Mjini Teheran, katika mkutano wa hadhara ulioonyeshwa na television, walisema kwa kelele, Mungu ni mkubwa, kifo kwa Amerika, huku kiongozi mkuu wa kidini wa Iran akiwaeleza Marekani imebezwa kwa dharau. Lakini alisema huu sio mwisho wa mambo.
کارهای نظامی به این شکل کفایت این قضیه رو نمی‌کنه.
Hatua ya kijeshi kama hii haitoshi, alisema. Kilicho muhimu ni kukomesha uwepo mbaya wa Marekani katika kanda hii.
آنچه مهمه این است که بایستی.
Lakini waziri wa mambo ya nje wa Iran alisisitiza kuwa Iran imemaliza kile alichokielezea kuwa kuchukua hatua za kadri za kujihami zinazoambatana na sheria za Umoja wa Mataifa.
Well, we did not start this process of
Hatukuanza utaratibu huu wa kuongeza mfarakano. Marekani iliipiga vita vya kiuchumi Iran. Marekani inawajibika kutambua kuwepo kwa wananchi wa Iran katika barabara za miji mingi hakujawahi kutokea katika historia ya Iran. Kujazana kwa watu wengi kiasi hiki lazima kuifanya Marekani izindukane.
Katika mitaa ya Teheran, mashambulio ya makombora yalifurahiwa. Lakini je, watu huko watahisi shambulio hilo linatosha kulipiza kisasi kwa kifo cha Jenerali Soleimani? Shambulio lilikuwa la wastani na Iraq ilisema ilifahamishwa kabla juu ya shambulio hilo.
Good morning. I'm pleased to inform you the American people
Nafurahi kuwajulisha wananchi wa Marekani lazima watashukuru sana na kuwa na furaha.
extremely grateful and happy. No Americans were harmed in last night's attack by the Iranian regime.
Hakuna Wamarekani waliojeruhiwa katika shambulio la jana usiku lililofanywa na Iran. Hatukupata majeruhi wowote. Wanajeshi wetu wote wako salama na uharibifu mdogo tu ulitokea katika vituo vyetu vya kijeshi.
We suffered no casualties. All of our soldiers are safe, and only minimal damage was sustained at our military bases.
Majeshi yetu makuu ya Marekani yako tayari kwa chochote kile. Iran inaelekea kutulia kidogo, ambapo ni jambo zuri kwa pande zote zinazohusika.
Our great American forces are prepared for anything. Iran appears to be standing down, which is a good thing for all parties concerned.
Lakini sio tu vituo vya Marekani ndivyo vinavyoonekana na Iran. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliahidi kuchukua hatua kali dhidi ya shambulio lolote lile dhidi ya nchi yake.
אבל אנחנו עומדים איתן מול מבקשי נפשנו, אנחנו עומדים בנחישות ובעוצמה.
Tunasimama kidete, alisema. Yeyote atakayejaribu kutushambulia atapigwa kipigo cha nguvu sana.
מי שמנסה לתקוף אותנו יספוג מכה מוחצת ביותר.
Jana usiku Jenerali Soleimani alizikwa hatimaye katika mji wake nchini Iran. Swali ni kama maonyesho ya nguvu za Iran yataonekana kama yanatosha kulipiza kisasi cha kifo cha Jenerali Soleimani na kupiga mstari chini ya mfarakano huu wa hivi karibuni kabisa baina ya Iran na Marekani. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Sakata hilo la Iran na Marekani. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamlaka nchini Iran zinasema zimefanikiwa kupata visanduku vinavyorekodi taarifa za ndege ya abiria iliyoanguka karibu na Tehran na kuua abiria wote 176 waliokuwemo ndani. Maafisa wa Iran wameviambia vyombo vya habari vya serikali kuwa hawatotoa vifaa hivyo kwa Marekani au kampuni iliyotengeneza ndege hiyo ya Boeing. Mwili wa mtoto umepatikana katika uwanja wa ndege wa Paris Charles de Gaulle katika eneo la kubebea mizigo kwenye ndege iliyowasili kutoka Abidjan nchini Ivory Coast. Shirika la ndege la Ufaransa limethibitisha kuwa mwili huo umepatikana kwenye eneo la magurudumu ya ndege hiyo. Uchunguzi bado unaendelea. Mkurugenzi wa zamani wa kampuni ya magari aliyetoroka Japan, Carlos Ghosn, amekosoa vikali mfumo wa kisheria wa Japan kwenye matamshi yake ya kwanza tangu atoroke Tokyo wiki iliyopita. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Beirut, Bwana Ghosn amesema hana nafasi ya kupata haki kwenye kesi yake Japan baada ya kushtakiwa kwa ubadhirifu wa fedha. Mkuu huyo wa zamani wa Renault Nissan amelalamikia waendesha mashtaka kwa kutoa siri zake. Na miaka 10 iliyopita maisha ya mchezaji wa soka wa Togo Kodjovi Obilale yalipata matatizo. Siku kama ya leo Januari mwaka 2010, Kodjovi aliyekuwa na umri wa miaka 25 wakati huo alikuwa akisafiri kwa basi nchini Angola kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika wakati huo waliposhambuliwa na waasi. Waliposhambuliwa kwenye msafara wao walipigwa risasi mara mbili mgongoni. Tukio hilo lilisababisha vifo vya watu wengine wawili. Watu kadhaa walikamatwa na wengine kuhukumiwa kufungwa gerezani kwa kuhusika na shambulio hilo. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Armed attack. Togo's national football team come under gunfire in Angola. At least 6 players are injured.
Timu ya taifa ya Togo ilikuwa imeingia tu Angola kwa ajili ya kombe la mataifa barani Afrika. Dakika chache baadaye, watu wawili katika msafara waliuawa. Kocha msaidizi Amalete Abalo na afisa mawasiliano Stanislas Oklo.
Moi, j'ai attendu un bruit de mitraillette. Et au moment où je voulais bouger, c'est là où
Nilisikia mlio wa bunduki. Nilipojaribu kunyanyuka nilihisi kama nimepigiliwa misumari kwenye kiti.
j'étais resté cloué sur le siège.
Kwanza sikufahamu, halafu nikajiangalia.
Je ne comprenais pas.
Damu zinatoka kwenye tumbo na mgongo.
Mon corps qui tremblait. Je comprenais.
Wakati wa shambulio hilo, golkipa wa akiba wa Togo Kodjovi Obilale alipigwa risasi mara mbili.
Je disais, je suis touché, aidez-moi, aidez-moi, je veux voir ma fille et tout ça, aidez-moi, je veux pas mourir ici.
Nikasema nimepigwa risasi, nisaidieni. Nataka kuwaona watoto wangu, sitaki kufa hapa.
Je criais comme ça sans arrêt.
Kundi la waasi la FLEC lilikiri kuhusika na shambulio hilo. Lilitokea katika eneo la Cabinda kaskazini mwa Angola, eneo lenye utajiri mkubwa wa mafuta na ambalo kundi hilo linataka kujitenga.
C'est la CAF. Pourquoi organiser
Kwa nini CAF iliandaa kombe hilo la mataifa bingwa barani nchini Angola wakati nchi imekuwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda wa miongo mitatu?
en Angola? Pourquoi?
Kwa shambulio hili, kucheza kwake kulifikia mwisho na pengine hata maisha yake yangefika mwisho pia. Bado anatumia dawa za kutuliza maumivu. Jamaa huyu mwenye umri wa miaka 35 anapata tabu kuelewa kwa nini shirikisho la soka la Togo liliwataka wasafiri kwa barabara katika eneo tata kwa lengo la kubana matumizi na sio kwa ndege. Obilale pia amekosoa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Gharama zake za matibabu zililipwa na Angola. Togo nao na Ufaransa ambako anaishi kwa sasa walishughulikia matibabu zaidi, ila CAF hawajalipa fedha zozote. Tuliwasiliana na CAF lakini hadi kufikia sasa hatujapata jawabu lolote kutoka kwao. Baada ya kufanyiwa upasuaji mara 8, Obilale ameacha kiti chake cha magurudumu ambacho alitumia kwa zaidi ya mwaka mmoja.
De refaire tout ça. Retourner à l'école, repasser un concours, travailler pendant 5 ans, faire un livre.
Nilirudi kusoma. Nimefaulu mitihani. Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 5.
Et aujourd'hui, j'entreprends encore autre chose.
Nimeandika kitabu. Nafarijika kwa kufanya haya yote.
Wazir Hamsin huyo. Hii ni London. Karibu tena, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Vituo viwili vya kijeshi vya Marekani vimeshambuliwa na Iran kwa makombora ya masafa ya mbali. Televisheni ya nchi hiyo inasema ni kulipiza kisasi baada ya mauaji ya kamanda mkuu wa Iran Qasem Soleimani. Ni miaka 10 tangu timu ya taifa ya Togo ishambuliwe na kundi la waasi Angola. Mmoja wa wachezaji amekuwa akizungumzia hali hiyo. Mlipuko mkubwa kabisa na unasambaa kwa kasi wa ugonjwa wa surua umeua takriban watu 6,000 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka jana. Vifo hivyo ni zaidi ya maradufu ya idadi ya watu waliokufa na Ebola na kushitua jamii ya kimataifa. Shirika la Afya Duniani linasema dola milioni 40 za dharura zinahitajika kwa sasa ili kuzuia watu wengi zaidi wasife kwa ugonjwa huo. Mwandishi wa BBC kitengo cha afya Roda Odhiambo anatuarifu zaidi.
Ni hali ya kushangaza jinsi ugonjwa huu ulivyosambaa nchini DRC. Hatua za kuudhibiti zinakwamishwa na miundo mbinu mibovu, mashambulio kwenye vituo vya afya na ukosefu wa huduma za kawaida za afya. Mikoa 26 nchini inaripotiwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa huu tangu utangazwe mwezi Juni mwaka jana. Shirika la Afya Duniani sasa linatoa wito kwa nchi zingine kusaidia DRC kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu ambao umeua watu wengi kuliko Ebola. Sasa wazazi wanapeleka watoto wao kwenye zahanati kupata chanjo hiyo. Mmoja wao ni Justin Safari.
Nimesikia habari kama magonjwa ya suluba inaua watoto na inaharibisha ngozi.
Tangu mwanzoni mwa mwaka jana, zaidi ya watu 310,000 walidhaniwa kuwa na ugonjwa huu nchini DRC. Imekuwa vigumu kukabili ugonjwa wa surua nchini DRC kutokana na ugumu wa kufikia jamii iliyo katika uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa huu, utapiamlo, mifumo dhaifu ya afya ya umma na kukosekana kwa usalama katika maeneo kadhaa.
Leo tunafanya chanjo la suluba, kwani tumeona watoto wamekuwa wengi wenye kukamatwa na ile magonjwa ya suluba, na wakati wanakuja tunawatunza kwa bure, kwani tumepewa dawa na vitu vyote kwa kuwatibu.
Kufikia sasa, dola milioni 27.6 zimepatikana, lakini shirika la afya linasema dola milioni 40 zaidi zinahitajika kwa mpango wa miezi 6 wa kupanua chanjo hiyo kwa watoto wenye umri wa kati ya miaka 6 na 14. Pia wanataka kuimarisha mbinu za uhamasishaji na kuifanya mifumo ya afya kuwa bora zaidi. Roda Odhiambo, BBC Dira ya Dunia.
Na makavazi moja nchini hapa Uingereza ambayo imekuwa ikichunguza masuala ya ukoloni hasa nchini Kenya imeweza kwa mara ya kwanza kutayarisha mfano wa kambi za kuwashikilia Wakenya kwa kutumia teknolojia ya 3D au 3D kuonyesha kambi za kikatili ambazo Wakenya walizuiliwa na kuteswa wakati wa vita vya kupigania uhuru vya Mau Mau. Mfano huo pamoja na ushahidi uliotolewa katika kesi iliyowasilishwa na maveterani wa Mau Mau dhidi ya Uingereza mwaka 2009 ni hali ambayo inaonyesha ni vipi wapiganiaji uhuru waliteseka chini ya utawala wa kikoloni. Kesho kutakuwa na maonyesho hayo hapa London kuhusiana na kazi hiyo ya mifano, hasa ni vituo vinavyofahamika kama kambi ya Mweru na kambi za Aguthi. Kambi zote kwa hivi sasa zinatumiwa kama shule za sekondari au shule za upili nchini Kenya. Tuungane sasa na mhariri mkuu wa gazeti la Informer East Africa la hapa London ambaye ni sehemu ya waandalizi wa maonyesho haya. Julius, karibu sana.
Asante.
Kuonyesha kambi hizi kwa mfumo huo wa kiteknolojia wa 3D, lengo hasa ni kuonyesha nini?
Naam, Bwana Salim, ukienda Kenya, ukienda nchi yoyote ambayo iliishi katika wakati wa ukoloni, utapata kwamba sehemu nyingi ambazo ziko na umuhimu wa kihistoria zinaendelea kupotea potea. Kwa mfano, inaweza pata mahali wafungwa ambao walikuwa wanapigania uhuru, mahali kama hapo umuhimu wake kwa nchi utapata kwamba zinapotea.
Kwa hiyo hizo picha zitakuwa zinaonyesha watu wakiwa wamefungwa pingu au hiyo 3D itakuwa inaonyesha nini hasa?
Ndio nilikuwa nakaribia hapo. So I mean, nikwambie vile itakuwa. So kwa mfano mahali kama hapo ndio wanaenda wanachukua, wanalinganisha na historia vile ilikuwa wakati ule wa kikoloni. Alafu kwa sababu ni lengo lao ni kuhifadhi historia katika dijitali ndio wanaunganisha, kwa kimombo wanasema reconstruction. So wanaunganisha vile ilikuwa wakati huo na vile ilivyo sasa. Kama Ni shule. Wakati ule ilikuwa ni mahali watu walikuwa wanafungiwa, leo ni shule. Wanaunganisha
Sehemu mbili.
hizo picha, hizo sehemu mbili. Alafu lengo lao ni kuhifadhi historia. Kwa hivyo kwa mfano siku zijazo ukienda Museum of British Colonialism, utakuwa ingawaji ukienda kwa museum whether Kenya ama mahali kwingine auoni, utaweza kuona kweli siku zijazo kwamba vile ilikuwa na haitaisha.
Kwa hiyo ni nani hasa anachora hizo picha kabla hazijachapishwa kwenye 3D?
Utafiti umefanywa na wasomi kutoka Uingereza wakishirikiana pia na Wakenya, na wote wamefanya utafiti, na kwenye utafiti wao ndio wakatoa hizo picha za kidijitali, na ndizo sasa watakuwa wanaonyesha kwamba ukija kwenye maonyesho Jumatano, Jumamosi na Jumapili, watakuwa wanaonyesha kwa mara ya kwanza, hazijawahi kuonyeshwa mahali pengine popote. Lengo lao ni kusema kwamba sio Kenya tu, Kenya sehemu moja, maeneo ya Kenya, Central Kenya ama mkoa wa Kati, alafu utapata sasa wataendelea kufanya utafiti Kenya na watafanya pia nchini Kenya na pia Afrika, ndio waunganishe historia na wahifadhi kwa jamii zijazo.
Na nchi nyingine nzima. Julius Mbaluto, asante sana, mmoja wa waandaji wa maonyesho hayo ya kidijitali ambayo yatafanyika hapa London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Muda si mrefu kutoka sasa, Leicester City watakuwa wakishuka dimbani kupambana na Aston Villa katika mechi ya kwanza ya nusu fainali ya kombe la ligi. Leicester City ambao wako katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya England hawajashinda kombe la ligi kwa mwaka wa 20 sasa, huku Aston Villa wakiwa wameshinda kombe hilo mwaka 96. Mechi ya marudiano utakumbuka itachezwa mwishoni mwa mwezi Januari. Katika mechi nyingine iliyochezwa jana ya nusu fainali, Manchester City waliwachabanga mashetani wekundu kwa goli 3-1 Old Trafford. Meneja wa City Guardiola amesema ilikuwa mechi bora zaidi kwake, huku Ole Gunnar Solskjaer akisema haya ni matokeo mabaya zaidi. Mshambuliaji wa Senegal na klabu ya Liverpool Sadio Mane anazidi kupokea pongezi kwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa soka kwa upande wa wanaume barani Afrika. Mane alimpiku Mo Salah wa Liverpool na Riyad Mahrez. Mane mwenye umri wa miaka 27 amefunga mabao 15 hadi sasa katika msimu huu wa ligi.
Nimefurahi sana na ninajivunia kushinda tuzo hii. Ningependa kuwashukuru wachezaji wenzangu wote, wale wa timu ya taifa ya Senegal na pia katika klabu yangu ya Liverpool.
Ni muhimu sana kwetu na Senegal, kwani tangu mwaka 2002 kupitia El Hadji Diouf hatujapata tuzo hii. Kutokana na tuzo hii na pia Sadio Mane, soka ya Senegal imeimarika sana na sasa inatambulika ulimwengu kote. Ni jambo zuri kwa nchi hii.
Tumefurahia sana matokeo haya. Mtoto wa Bambali, mtoto wa Senegal, bila shaka alistahili sana tuzo hii kutokana na mchezo wake mzuri.
Yeye ni mchezaji mzuri na kilichosalia ni kuendelea kukuza kipaji chake ili kuwa bora zaidi. Tungependa kumwona akishinda tuzo ya Ballon d'Or kama Messi.
Na kwa upande wa wanawake, tuzo ya mchezaji bora ilimwendea mchezaji wa Nigeria Barcelona Asisat Oshoala. Hii inamaanisha amepewa tuzo 4 hadi sasa. Riyad Mahrez alishinda tuzo ya bao bora, huku mchezaji wa Morocco na Borussia Dortmund mwenye umri wa miaka 21 Ashraf Hakimi akipata tuzo ya chipukizi bora. Timu ya taifa ya wanawake ya Cameroon ndio ilikuwa timu bora, huku Algeria wakipata tuzo ya timu bora kwa wanaume. Djamel Belmadi aliongoza Algeria kushinda AFCON, alishinda kocha bora wa wanaume, huku Desiree Ellis wa timu ya Banyana Banyana akipata tuzo kwa wanawake. Na sasa tupate tathmini kutoka kwa mchambuzi kuhusiana na tuzo hizo.
Ni kielelezo tosha kwamba pengine soka la Afrika linaelekea sehemu nzuri. Tuna makocha sasa hivi ambao ni wazawa ambao wanatokea bara la Afrika na mizizi ya Afrika ambao wana uwezo wa kupeleka timu zetu za taifa kwenye level kubwa zaidi. Ukiangalia Djamel Belmadi ameonekana kama ni suluhisho kwenye timu ya taifa ya Algeria, timu ya taifa ambayo kipindi cha nyuma tu ama miaka hivi karibuni walikuwa na changamoto kubwa sana ya kujiweka sawa, na yeye ameonekana kwamba kuweka suluhisho kwenye timu hiyo ya taifa na ameibuka kidedea. Ukizingatia walimu wengi kutoka Afrika wameonekana kutokuwa na soko kubwa sana kwenye ngazi ya soka la dunia. Na vile vile tuzo hii imeonyesha kwamba bado kuna kazi kubwa sana ambayo inabidi ifanywe Afrika, kwa sababu nadhani ili soka liendelee lazima tupime soka la ndani, na soka la ndani ni soka la Afrika kiujumla. Bado hatujashuhudia Mchezaji ambaye anashiriki kwenye mpira wa ndani la bara la Afrika, yani anayecheza kwenye vilabu hivi ambavyo vipo kwenye bara la Afrika kuchukua tuzo hii. Kama ili soka la nchi moja moja la Afrika liendelee, lazima kuonekane kukua kwa soka la ndani la nchi husika ama la bara la Afrika kiujumla.
Katika volleyball, timu ya wanawake ya taifa ya Kenya inahitaji ushindi wa mechi moja tu ili iweze kufuzu kucheza Olimpiki kama wawakilishi wa Afrika kwenye mashindano ya kufuzu yanayopigwa nchini Cameroon. Wapinzani wakuu kwenye mashindano hayo wanahitaji kushinda mechi dhidi ya Nigeria kesho. Mara ya mwisho Kenya kushiriki Olimpiki ilikuwa miaka 16 iliyopita. Mwaka 2016 Cameroon walifuzu kwa kuwashinda Kenya. Mwisho wa habari za michezo. Tuangalie habari nyingine sasa. Faruk James ni mvulana mwenye umri wa miaka 7. Anaishi hapa London. Amepata umaarufu katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram kutokana na nywele zake ndefu. Amepata kazi ya kama mwanamitindo, lakini mama yake hulaumiwa kwa kumwacha mwanawe kuwa na nywele ndefu. Sasa ameanza kujiandaa kwa kampeni ya kuzuia shule kulazimisha vijana wa kiume kunyoa nywele. Debula Kemoli anatueleza zaidi.
Nywele hii ndefu na ya kuvutia ni ya mtu maarufu. Nywele yake Faruk ilimfanya maarufu katika internet. Mama yake huusimamia ukurasa wake wa Instagram na wakati mwingine hauna ujumbe wa kupendeza.
We have had trolls that have DM'd me and started hate pages against myself in particular, not particularly Farouk, but majorly me, claiming like exploitation, you're exploiting your child, etc., etc.
Watu wanaotukana wameniandikia mimi na hasa kuanzisha kurasa za matusi dhidi yangu. Hasa sio Faruk bali mimi, wakisema ni kumtumia vibaya, unamtumia vibaya mwanao. Wengine wamesema zikate nywele zake, ni mvulana.
Other things have been, cut his hair, he's a boy.
Lakini kwangu mimi ninayapuuzia hayo.
For me, it just goes over my head.
Kuzitunza nywele za Faruk zinahitaji bidhaa nyingi hivi.
His hair's like got really low.
Nywele zake zinakauka haraka sana, kwa hiyo lazima utie bidhaa hii haraka mno, la sivyo haitaingia ndani kabisa.
Lakini baadhi ya shule haziwaruhusu wavulana kuwa na nywele ndefu, na mvulana huyu wa miaka 7 huenda akalazimika kuinyoa nywele yake hivi karibuni.
I don't think it's fair that as a boy, there should be different rules when it comes to hair length and girls.
Nadhani sio haki kuwa na sheria tofauti kuhusiana na urefu wa nywele kati ya wavulana na wasichana.
That's like insisting that girls should have to wear skirt to school.
Ni kama kusisitiza wasichana lazima kuvaa sketi shuleni.
I mean, that's not fair. If a girl wants to wear trousers, she should be allowed to wear trousers.
Na maanisha sio haki. Ikiwa msichana anataka kuvaa suruali ndefu, basi aruhusiwe kuvaa suruali ndefu.
And the same if a boy wants long hair, he should be able to have long hair. So hopefully we're going to start, protesting and get some petition going soon, because we need the Houses of Parliament to change the law and insist that no school can dictate how a boy or a girl wear their hair.
Ikiwa mvulana anataka nywele ndefu, basi aruhusiwe kuwa na nywele ndefu. Tunalitaka bunge kubadilisha sheria na kusisitiza kwamba hakuna shule inayotakiwa kusisitiza mvulana au msichana anatakiwa kuwa na nywele za aina gani.
Faruk anaipenda nywele yake na ndio kitu kinachomfanya kuwa mtu tofauti.
I'm a model and
Mimi ni mwanamitindo na huonyesha mavazi. Ni mwanamitindo wa Fendi, wakati mwingine Gucci, Dolce na Gabbana, Balenciaga.
very rarely Balenciaga.
Ingawa baadhi ya watoto wenzake humfanyia utani shuleni kuhusiana na nywele zake, Faruk anasema hajali watu hufikiria nini kumhusu.
My hair is unique.
Nywele yangu ni ya ajabu. Nitaendelea kuikuza hadi siku nitakapokufa.
Debula Kemoli, BBC.
Usione kipara hivi, nilivyokuwa mdogo nilikuwa kama Faruk. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsika.